Joy! Mzee Manjo! Mzee Manjo!
Ah, Mzee Hussein.
Ah. Hebu njoo huku bwana weye. Ah.
Dingi vipi? Faza vipi?
Kwema, vipi habari?
Safi tu.
Unaendelea na mambo yako kama kawaida yako.
Ah, si unajua tena.
Haya, naam, nakusikiliza. Umeniita hapa.
Kweli nimekuita. Leo umeingia bana, umesikia mazungumzo ya nabii mkubwa bana.
Haya, mazungumzo gani?
Kuhusu huyu mdogo wangu. Nasikia nitaka kuolewa lakini ile umenikaushia dingi naona. Au ushapata nyingi umesitia mfukoni nini?
Sasa unataka olewe ya? Eti unataka olewe?
Hamna.
Ila
Bado niambie tupate kutumia, si unajua?
sasa wewe hata mambo hajaanza unataka uambiwe. Na bora ingalikuwa wewe. Kwa sababu wewe bwana mnene alafu mzuri, piskali, ungepata pesa nyingi.
Kwa hiyo dingi unatukana, au sio?
Siku tena zungumza kitu halisia kwa nusu mwanangu. Kwani tofauti gani wewe mwanangu wa kike na mwanangu wa kiume? Unayo pia kwa mwanamke ungepata pesa nyingi kuna madai madeni kila sehemu.
Unayayusha dingi.
Alafu mimi usinite dingi. Mimi ni mzee wangu tena utaadabu. Mimi jua na utu uzima wangu huu hata siku moja mzee wangu sikupita dingi. Wewe ndio utaadabu wewe. Umesikia? Hivyo umefanya mimi shabiti ya zamani sana hiyo.
Ah, umepitia wapi dingi? Basi achana nayo, tuweze tu kwenye mada bana.
Sasa tukae tupange jinsi gani ya mahari.
Ah, tena hapo umeongea pazuri sasa.
Najua umefurahi siku na pesa.
Ah, si unajua tena faza.
Sasa.
Majirani wananiambia huyu mtu tumemwona asubuhi na mapema hapa katoka na jembe.
Ndio.
Itakuwa kaelekea kondeni huku. Sasa nasema haya, maana wewe una konde mbili, sijui ipi moja hapo. Lakini nimekuja huku bahati nzuri nimekukuta. Na ujio wangu hasa ulionileta hapa mkubwa hasa.
Ndio.
Nataka nikuulize kabla ya mazungumzo yangu hatu sijaanza uzuri. Ile habari yetu ile unayo mpaka leo?
Sasa vipi, habari gani? Sasa ukiangalia mimi na wewe tuna habari nyingi. Sasa sijui moja wapo ipi.
Yale mambo yale ya kunyunyiza.
Ah! Mzee bwana, yani kwa kweli unanikumbusha mbali sana. Sasa wewe si uliniambia bwana, haya mambo achana nayo.
Nilikwambia mimi?
Wewe uliniambia haya mambo achana nayo.
Ah ah.
Nikikwambia mimi bana, mtu mzima dawa. Sisi wale watu wazima tupo, wajibu wake. Unaona mtoto anapokukera tu fanya hivi. Leo unakuja na shida zako. Na mimi mambo nishaacha mambo haya tufanye hivi sasa.
Hukunifahamu, nisikilize uzuri. Nilikwambia mambo haya tunakokuendea sasa hivi, lazima mzee Manjo haya mambo yapunguze. Usiachukulie kama zamani we kero dogo tu kero dogo, yani mtu kaja kidogo we twende tu. Nimekwambia punguza, sikukwambia uache. Kabisa mimi nakataa.
Ah.
Hayo matatizo nilokuwa nayo mimi hasa wewe laiti kama ungekuwa utayajua, basi mimi nadhani wewe ungelia sasa hivi.
Inaonyesha leo umetanzwa.
Tena sana.
Sana.
Haya, kuna kijambo gani tena kinatokezea?
Miongoni mwa timu hasa Tanzania inayoipenda mi Yanga.
Ah, Yanga wakati timu Simba, Simba ndo kila kitu.
Ha nini? Eh. Timu Simba, Simba ndo kila kitu. Simba.
We vipi?
Simba wewe mwenyewe cheki ukovaa.
Sasa si nguo tu au?
Hiyo nguo, lakini wewe mimi ninakwambia timu ninayoipenda mimi lazima na wewe uipende. Wewe unapenda Yanga.
Kwa hiyo wewe kama ni Yanga, mimi ni Simba. Kwa hiyo timu unayoipenda wewe na mimi ndo nipende hiyo hiyo?
Eh.
Ah, hapana bwana, kila mtu na timu yake.
Kwa hiyo Simba wewe.
Mi Simba.
Mi Yanga.
Ha? Uje kwangu.
Sema mimi Tausi. Yani hapa mimi ninavyotembea na wewe huwa najihisi comfortable sana yani. Najisikia raha ninavyotembea na wewe.
Kama kweli vile.
Na sasa uongo, uongo.
Mwisho wa siku utakuja kunisaliti wewe.
Nani kama mimi nikusaliti mie? Nikusaliti mie najichinja.
Mimi naona yule mdogo wako sasa mahali tupange kiasi gani? Kwa sababu mimi mwenyewe shamba langu mwenyewe bondeni ile. Ulikuwa unataka kulima wewe vivu. Tutaka nikaenda mwezi. Kwa hiyo tuka bila chochote kwanza nipate japo 350,000 ndio mfukoni.
Sikiliza dingi, mambo ya Mnyamwezi ya nini? Mimi si unaniona mbavu nini, tapiga tu kule.
Wewe unalodota siku zote nipo unalipia pia sasa hivi kwa sababu umecheza pesa. Wewe vipi utaajabu tena? Na mtu mzuri nikalia usinikupizie.
Sasa dingi, si ndo nakwambia ukweli hiyo, nakuchana tu.
Hapa mimi na mchana vipi na mchana vipi?
Utanipa tu hiyo hela, mimi nitaenda kupiga faster kule.
Sasa sikiliza bwana. Hapa mimi nitakupanga jeshi gani na mahari? Na mimi lazima zile shamba nilime nipate 300,000 mwanzo.
Kwa hiyo nitaka 300,000 mwanzo.
Hizo ndio mfukoni nataka nilipishe shamba wewe unakulima ati.
Sasa za kwangu mimi kinakuwaje?
Wewe mtu mzima mwili wote unataka pesa za nini? Tukahangaika kwa pesa tupate kazi.
Mimi nataka damba hapa nikachukue, si unajua tena, alafu mwili ile niuvimbishe kama wote watoto wakali huko wachachawe, si unaelewa?
Ndio damba lani, ndio damba ndio gani? Damba ndio gani?
Ah, wewe ndo huna kwa sababu ushapitikiwa, hayo ya kwetu sisi.
Acha maneno yako ya kimaskani maskani bwana hayo.
Sawa faza, tunafanya bei gani sasa?
Sasa hapo mimi naona hebu una watu kiasi gani ndio?
Kwanza mimi nipate kama 200,000 na wewe 300,000 umesema.
5.
Sasa 500,000 hiyo ya kwetu sisi. Bi mkubwa asijue.
Kama hayo mamako utakula naye hayupo sasa hivi.
Hayupo. Ah, okay,
Sasa wewe mawazo yako kiasi gani tumwambie?
Kama vipi 2.5?
Milioni au?
Milioni 2.5 si unajua.
Kwani hapo tukimwambia sikiliza.
Nusu yetu sisi milioni 2 tutafanya pirika za harusi.
Maisha sasa hivi ujanja. Tukimwambia 2.5 yule hatoi.
Sasa tunamwambia 2.5 tutamtolea 5 hapo tutapata 2.
Sasa nisikilize mimi ujanja wangu ulipo. Yule namwambia 3 net.
Na mwanangu mmoja mkubwa huyo. Huyo mkubwa.
Mwanao mkubwa.
Wamekwazana na mwenziwe. Sasa huyu mwenziwe huyu, yani kanikera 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 hasa rohoni. Na ule uchungu wangu, maana hakunifanyia ungwana huyu. Umenifahamu?
Hakufanyia ungwana.
Hakunionyesha ungwana. Sasa mimi nataka nimuoneshe ungwana. Hapa duniani nataka nimuoneshe nini?
Ungwana.
Ungwana, watu wanavyoishi.
Sasa
Kwa sababu kitendo alichomtenda mwanangu mimi hakukunifurahisha kabisa. Hapa yani mimi joto langu wewe ndo utakayenipoza mzee mwenzangu. Umenifahamu?
unajua bana, unataka muoneshe ungwana.
Ndiyo.
Yaani mwanao katika wale wawili mmoja hapo yupi?
Yule mkubwa.
Ah, yule mkubwa. Sasa si tatizo. Wewe unavyotaka wewe huyu mwanao aachwe, unavyotaka wewe huyu mwanao, huyu mwanamume akienda nje mimi nimtie guruguru. Huyu mwanao unapotaka wewe akienda apigwe na gari au apigwe na mnazi, tufanye vipi moja wapo?
Nisikilize uzuri.
Ndio.
Wewe fundi. Umenifahamu?
Ndio.
Na mzoefu.
Ndio.
Unayajua mambo. Yaani nikikueleza hivyo na mimi nataka nimuharibie. Anapokwenda analolitaka lolote lile analolikusudia lisiwe. Kama alikuwa anakwenda mashariki basi ende magharibi.
Sasa
Au mpaka aje mtu amuongoze.
usije ukalia, nakwambia kabisa mimi nakufanyia kitu, lakini usije ukasikitika na kuja kwa kuniomba. Mimi najua kupiga tu, kuokoa kuopoa sijui.
Alafu sasa hapa ingekuwa vizuri tungekuwa na vitoto hivi viwili. Yaani huku cha mimi nakibeba cha kike, wewe unashika cha kiume alafu tunatembea navyo wewe.
Wewe unabeba wa kiume, mimi nabeba wangu wa kike kama mimi mwenyewe.
Mimi nabeba wa kike. Mimi nabeba wa kike, wewe unabeba wa kiume. Yaani ingekuwa raha kama hivi yani.
Unanijua kaida yangu?
Nisikilize mzee Manjo. Nisikilize. Mimi nimekuja kwako nataka maarifa. Mimi nisingetoka huko kwangu mimi nikakufuata wewe.
Ndio.
Umenifahamu?
Sawa sawa.
Mimi nataka uniitie Wazee wazima nizungumze nao mwenyewe. Mwenyewe nataka nizungumze nao, nilie mwenyewe anisikie we mpaka.
La. Haya sawa, lakini sasa naomba unionyeshe picha yake kwanza.
Umenifahamu?
Kama unayo au ukachukulia picha nyumbani uniletee.
Picha yake. Ngoja, ngoja. Naona kama kwenye simu. Kwa picha usipate tabu. Picha ninayo hapa hapa.
Ah, mashallah.
Ngoja.
Mara hii una simu taji kama hiyo.
Ah, wewe mzee Manjo bwana. Simu hii bwana hii watoto tu hao.
Mambo yako yamekuja juu kweli mashallah sasa hivi yani.
Wameniletea huyu hapa. Ushamuona huyu? Huyu, ushamuona huyu? Huyu ndo alokuwazana na mwenziwe. Na huyu mwanangu huyu ninavyompenda mimi mwenyewe hadi huyu. Lakini huyo mwenziwe ndo mkorofi wa mambo yote, anonikosesha mimi amani. Sasa mimi ukinifanyia kweli mzee Manjo, kwa tulivyo mimi na wewe, hiyo tunza yako nitayokupa naijua mimi, wewe huijui. Umenifahamu hivyo?
Ah, da. Sasa
Ehe.
sawa bwana, hamna tatizo.
Sawa vipi? Litafanywa au ndo unaniondoa njiani tu? Maana unaniambia sawa.
Sikiliza.
Usinifanyie zihaka.
Kwa mtoto huyu mimi kama mimi mzee Manjo, basi na hakika nitakufanyia.
Ndio.
Basi
Ah, dingi. Ah, hapo mimi ndo nakukubali sasa. Unaona? Ah, lakini sije nikakuumiza.
tuzima dawa bwana. Ah, wewe niko fiti.
Ah, uko vizuri.
Sasa tukamwambia tatu. Papatu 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 kagaragara chini, kebuka juu, 2.5 umezipata.
Wewe nusu ushaibania.
Ah, wapi? Leta pesa hajaleta bana.
Sasa 2:30 wakati si umeniambia 3 kamili hapa ndo vipi?
Tuambie Yesu kwa hiyo pesa.
Na hunikumbushi. Okay, haya,
Sasa tupate hizo 2.5. Mimi kwanza 1.5 nichukue mie.
Yamekuwa hayo 1.5 uchukue peke yako.
Mimi ni baba, kuna kama mwingine lazima ule mchango utaenda.
Au utaenda, lakini sasa na mimi ukinishirikisha na mie nadambia dambia hapo, si unaelewa?
Sasa dambia dambia zako unataka ngapi?
At least na mimi nipate 7 8 hapo laki.
Mara nyingi sana za kufanya hizo tezo na kukuoa hutaki.
Damba. Ah, faza, vipi faza? Nachukua damba, nikishachukua damba kuna usafiri na ufuatilia hapo nini kuoa baadaye, sio sasa hivi, sasa hivi tunakula ujana tu.
Maisha haya.
Ya kupita tu, si unaelewa?
Maisha haya.
Ah.
Mmewa mdogo ndo mnamkanyi mkafurimisha kwa ndugu mnatonyoa kubwa. Na hata kufanya wewe bwana, haya mambo damu pasi nini, sijui nini, haya tena nayo. Sasa wewe unapata 4.
Haya sasa, wewe kesho roho zikifika uhena uzima.
Tukijaliwa. Naam.
Kwa nkweo nenda kwa nkweo. Uchafika kwa nkweo, niletee mchanga alipokanyaga yeye tu.
Alipokanyaga huyu mwanangu mkwe wangu.
Alipokanyaga nkweo.
Alipokanyaga mkwe wangu.
Alipokanyaga nkweo.
Ah, nimekufahamu wewe.
Ushafahamu eh?
Ndio, ndio, ndio.
Ushaletee ile mchanga, niletee.
Ehe.
Yaani nitakuonesha mambo.
Nikuletee mchanga tu mimi.
Yaani mchanga tu kama mtoto wenyewe na huyu anafanywa mateso hayo.
Kama kutakuwa kama kitu, kuna kitu kingine cha ziada lakini utatafuta wewe.
Yaani kila kitu natafuta mwenyewe kama huyu. Kila kitu natafuta mimi mwenyewe.
Haya. Nimekufahamu bwana.
Ushanifahamu eh?
Kwa hilo mchanga wala usijali wewe. Nani huyu tena?
Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Wewe nikwambia, yani hapa mimi kitembea hivi na assume kwamba tupo na watoto wazuri, watoto wetu tu.
Haya, sasa mie ndo nakuaga. Kwa hiyo kesho tukijaliwa, leo nimefuafua nguo pale nyumbani. Kwa hiyo kesho tukijaliwa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nasafiri naenda zangu nyumbani Pemba.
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 Ila Tausi, mimi nakuomba kwamba wewe nenda Pemba, lakini usije ukakaa sana. Wewe unajua mimi bila kukuona wewe akili yangu kidogo inakuwa si nzuri. Umeona eh? Na nishakuahidi kwamba mimi sasa hivi masuala ya wizi wizi sijui ya hivi mimi si michezo yangu. Kwa hiyo mimi nakuomba tu kwamba ukienda usikae sana.
Wewe kamuone baba, msalimie nani kaka yako nini ukienda hivi na hivi, lakini usikae sana, mimi nakuomba urudi. Kwa sababu unajua usiporudi tena vishawishi hivi.
Haya sawa.
Na mtaa wetu unauona vicheche kibao.
Huyu kama namkumbuka huyu.
Yule jamaa yule. Yule shamba yote hii yake yeye.
Shamba hii unalima?
Hii.
Sasa shamba yake wewe unalima vipi? Mfanyakazi wake au?
Ah, na kijumba kile kule ndo chake.
Kijumba kile kule. Haya vipi wewe?
Ah. Ache. Tukijali wewe. Kwa hiyo hali ndio hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Haya inshallah. Haya haya haya.
Haya sawa.
Sasa tazama sasa tukiondoka hapa ndo mkutano wetu Kiringeni huko au?
Mimi namalizia tuta. Yaani njoo moja kwa moja sio Kilingeni.
Moja kwa moja Kiringeni.
Njoo moja kwa moja.
Haya haya asante.
Lakini usije na mtu.
Nitafurahi. Ah, siji na mtu bwana, si watu wazima bwana, mambo yetu. Mambo yetu unajua yanakwenda kimya kimya.
Mambo sio.
Asijue mtu eh.
Haya sawa.
Vipi bwana mzee Manjo eh?
Haya. Ah. Ama kweli. Usilolijua usiku wa kiza. Yule bana nitakapomdhibiti sasa hivi na nitamroga yule jamaa. Yaani muda ile siku mbili, mimi nitatoa siku hii moja tu. Na yule mtoto yule nitakapomroga hamtamani tena yule mwanamume. Hey. Hapa bwana. Alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru sana kuniletea kama hii. Ah!
Nakutegemea na jana kidume cha mbegu.
Au sio?
Nikianguka unaweza kunizoa wewe.
Basi sawa, hamna tatizo.
Sasa utapata 5.
Mimi 5, kwa hiyo tunakubaliana ngapi hapa sasa hivi?
Ndio tunakubaliana 2.5 tulizozitega hizo.
2.5.
Lakini wale wakati tunaambia 3.
Basi hamna tatizo.
Na siku wa kukwadai wale lazima wewe, sababu huu mwili wa mkubwa lazima atakuogopa.
Aha. Ah, sasa si unajua tena nikiwepo pale kila kitu kitarekebishwa vizuri.
Unaona?
Ehe.
Sasa tukipata 3 sehemu 2.5, halafu na pembeni na mamako zake, sio bakia tunafanya mambo yetu mengine. Mambo ya harusi tutajua jinsi ya kupanga, sawa?
Basi hamna tatizo. Hamna tatizo.
Basi sawa, endelea, mimi zangu natulia tulia nyumbani kwanza huko.
Lakini ilikuwa upige kidogo, sio na ndio unapiga.
Ah, kuna kuonyesha.
Ah.
Unataka mimi niko fiti.
Ingawa mimi sisambaiki navyo. Mimi na wewe, mimi na wewe tu.
Muongo tutajuaje?
Usitoka nani mimi sasa ngoja kwanza, hivi katika mtaa huu nani anakuzidi wewe kwa urembo?
Tena.
Katika mtaa huu nani anakuzidi wewe kwa kuvaa vizuri? Katika mtaa huu nani anakuzidi wewe kwa sauti nyororo? Kwa mtaa huu nani anakuzidi wewe kwa mtoto unavotembea na kujiachia namna hii? Yaani mimi ukitembea kwanza ni kama Missy Elliott. Unajiacha. Mimi sihitaji mwanamke mwingine aina yoyote zaidi yako wewe. Amini Mungu nakwambia, lakini usikae sana huko. Sawa? Twende basi nikusindikize mpaka nyumbani kwenu. Au?
Haya, nimekuelewa mpenzi wangu.
Vipi kwa unataka kunibusu au? Au ndo njiani?
Njiani watu wakitufuma.
Unaogopa nani bwana wewe? Si unatizama huku na huku kama hakuna mtu unanipiga na juu kwa juu tu, mimi najisikia burudani. Au? Au tukifika? Muoga huyo sasa kwa wauni na kwa togopi wauni.
Mimi naogopa watu, unajua maadili yale nilolelewa. Sasa leo hii alafu nafanya vitu kama hivyo watu wanichukuliaje?
Ila kweli kuna vitu vingine madirishani huko ipo kama hivi humo. Ni kama anapita nani itizame tu. Jinga watu. Watu wengine sijui wakoje tabia zao. Mtu miji tu yuko hivi.
Yaani sitamani hata kuondoka, sema basi tunakupenda sana.
Mimi mwenyewe nakupenda hivyo yaani.
Uka subiri kwanza usije ukaanguka hapo.
Basi ni hata hapo tayari.
Tayari kweli?
Hapo hakika. Acha kidogo mimi nikuonyeshe kwanza. Wacha basi, mimi niko fiti.
Utaumia. Hebu usije ukaanguka, hebu nenda zako.
Unaona vitu hivyo? Bado niko fiti. Haya bwana.
Haya.
Lakini mkono wote unaniuma. Yaani biashara yako.
Nimekwambia sasa bado nikere nikakuchukulia dawa ndio vipi?
Ah, basi bwana, mimi zangu content bwana, wewe endelea kazi yako.
Ah, haya sawa.
Haya, usisahau eh.
Baadaye
Haya, sawa basi.
madingi ya saa nyingine. Si kwanza nguo.
Hapa yule lakini yule mtoto mdogo yule hanizidi kwa ujanja. Mimi ninajua mwanzo kuliko yeye. Kuna ujanja tu nitofanya. Hanijui mimi. Basi sawa. Ah, haya, zangu na kupeleka zangu bwana. Watoto hawa, kauja na akili hawa, watakuharibu hawa.
Subiri. Mwanao utampata. Niachie kama nilivyokuambia, ndo nipo katika kufuatilia. Tumefahamiana hivyo?
Mimi sina cha kusubiri, sina hata cha kungojea. Umetoka hapa mguu mosi mguu pili unakutana mwanangu. Umekuja hapo naambia mimi nisubiri, sijui nifanye nini. Mimi hapa hapana cha kusubiri. Mimi hapa nataka mwanangu. Sina lolote, sifahamu, sisikii. Kwanza leo unajua leo hapatoshi. Hapa leo hapatoshi. Leo hapa hapalaliki na wala hapapikwi.
Sasa umekusudia nini wewe?
Utajua wewe.
Eh? Umekusudia nini nakwambia?
Mimi nataka mwanangu. Kwani kitu gani?
Sasa usipopika mimi nitakula wapi?
Sikiliza mume wangu.
Wewe mwanao mimi nitamtafutia wapi?
Sikiliza mume wangu, kama huwezi hivyo, tuwenzetu kwa sheha. Bila sheha atatupa mwongozo wa kwenda polisi. Hakuna jengine. Mimi sifahamu hasa.
Nisikilize ninavyokuambia. Nataka unisikilize. Sheha nitakuwa mimi, polisi nitakuwa mimi mwenyewe.
Shafika nyumbani tayari.
Safari kwa hatua kidogo. Hii Tausi.
Abe.
Hivi kweli ndo naondoka?
Ndiyo naondoka. Nitarudi nimekuambia au vipi?
Hata kama akida.
Au
Tausi, unajua mimi naishi vipi na wewe? Na ndani ya siku hizi tatu ama wiki nzima sitakuwa vizuri. Nakuomba basi ukienda huko usichelewe, urudi haraka.
Maswala yote nitamaliza mimi mwenyewe.
Unasemaje?
Hebu nisikilize. Umenifahamu? Na nitachokifanya wewe mwenyewe utajua na watu watajua nimefanya nini. Na nakwambia na mtoto hapa atarudi.
Yaani mume wangu ninakwambia hata sielewi kabisa.
Nataka utulie. Ushanifahamu?
Unajua uchungu wa mwana ni nani?
Na nisi
Anajua hasa mwenye uchungu wa mwana ni nani?
wazazi.
Wazazi kama mimi ndio mzazi na uchungu wa mwana. Wewe huna uchungu wa mwana.
Maana ulimpata peke yako wewe, sio?
Hata kama nimempata peke yangu, lakini mimi ndio mwenye uchungu kuliko wewe.
Mimi sina uchungu.
Wewe huna uchungu kwa sababu ulimchukua hapa mtoto kampeleka. Kama una uchungu singempeleka kule. Matokeo yake kwa mkwe hayuko wala hapa hayupo. Wewe ndio ushaenda unarudi wewe tu, manake mtoto sina, manake mtoto nitamtafuta, manake niachie mimi. Nikuachie kitu gani?
Nisikilize. Mke wangu nataka unisikilize. Umenifahamu hivyo?
Nakufahamu vizuri.
Wewe mke humu ndani na ukiwa mama watoto, muangalizi wa watoto. Taarifa zinazotokea ndani ya nyumba unatakiwa unipe mimi mumeo, na umeshanipa na nimeshakwambia tulia, nafuatilia katika mwenendo mzuri mpaka sasa nimefikia hatua nzuri, lakini isipokuwa tunataka utulivu, na utapotulia mambo yangu utayaona.
Yaani mume wangu sitokuelewa wala sitokufahamu. Ushanifahamu? Sitokuelewa na wala sitokufahamu. Mimi nataka mwanangu. Sifahamu lolote.
Oho, Mama Sanati, mimi naona sasa hivi unanipanda utosini sasa.
Wewe nakwambia wewe sema. Wewe
Eh? Sasa naona unanipanda utosini.
Mimi nataka nikupande hata kichwani.
Kele!
Kelele kitu gani?
Unajua unazungumza na nani hapa?
Nazungumza na mume wangu.
Sasa uwe sauti yako iwe chini.
Tena niwe chini, yani mbele ya mwanangu niwe chini.
Kila siku si mimi nakwambia mimi wewe.
Mbele ya mwanangu niwe chini kwani?
Sikiliza Mama Sanati.
Mwanangu simwoni kule, simwoni huku, alafu naambia niwe chini. Hivi kwani naweza basi ndio tukae sote.
sawa, mimi nitarudi wala usijali. Nipo na wewe. Sawa.
Okay.
Mbona unipe wala Yanga? Bado nipe lekundu la Simba.
Pana kwa kuwa na mimi Yanga. Na wewe njoo Yanga tu.
Haya sawa, nimekuelewa.
Mimi naenda.
Haya sawa, kwa heri.
Poa. Tausi.
Na
Nakupenda.
haya, asante. Hata mimi nakupenda pia.
Kwambia kuanzia sasa hivi nisikusikie sauti yako. Na huna ruhusa kutoka humu ndani ukaenda kumtafuta mtoto wewe. Umenifahamu hivyo? Huna ruhusa kutoka humu ndani ukaenda kumtafuta mtoto. Nije nikukuta nje huko. Au kibubu kama ulivyonijia juzi, mume wangu nataka unisamee, mimi nimetoka bila ruhusa yako. We!
Yaani mume wangu, kama unataka ugomvi mimi na wewe, kama zinaandikwa talaka za uzeeni, basi mwaka huu zitaandikwa talaka za uzeeni.
Nani mzee?
Sote wazee, kwani wewe kijana?
Na ukaniona?
Wewe kijana? Wewe kijana? Wewe kijana?
Ungenitaka mie wewe?
Tunikutaka ulipokuwa bado kijana, sasa hivi si kijana tena. Wewe unasubiri hapo uitwe babu tu, hakuna jengine.
Basi kama niitwe babu ndo niko katika kumtafuta wewe mwanangu. Unaona? Tupate kuja kuitwa babu na bibi. Nataka utulie hapo.
Na kama hajapatikana baba Sanati, kama hajapatikana baba Sanati, unajua sikuelewi. Baba Sanati tutakuja onyeshana, nitakuja kama tashati mie.
Mimi najua sasa hivi ushaanza kunielewa. Nimeshukuru kwa ushaanza kunielewa na unajua kama unazungumza na mumeo. Nataka utulie hapa, chakula unipikie na sasa hivi na njaa. Na kwenda zangu kupumzika ndani.
Hey.
Nikitoka nataka nile, nifuatilie, nizidi kufuatilia hizi habari hizi. Umenifahamu hivyo? Na kwenda zangu ndani kulala.
Wewe kalale utaamka, lakini kama hajapatikana mwanangu nishakwambia leo hapa pikwi. Hapa sipakui. Hapa utaenda kulala, lakini nafikiri utalala macho kimacho macho, sio kama utasinzia. Lakini mimi nakwambiaje, ukitoka hapa pikwi wala hapa pakuliwi. Mimi nataka mwanangu, wewe nenda kalale, lakini mimi nataka mwanangu, sina jengine.
Nasubiri vitendo.
Subiri
Kama mimi ndo mzee Kause mzaliwa Dunga Kinyongo, umenifahamu hivyo? Nataka vitendo, sitaki maneno.
sasa, tutajuana.
Na nitapotoka humo ndani, ikiwa kama mtoto alikimbia kwa mumewe, basi we na wewe nakwambia mama mtu utafata nyuma. Tumefahamiana hivyo?
Yote umesababisha wewe.
Hapa uko na mume. Sasa nimesababisha. Sasa mimi nikufahamishe nini nimefahamu?
Nikufahamisha na nini?
Na wewe unaniambia kama sisi kweli wazee, inatakiwa wewe mimi unisikilize.
Unabeba tu kama mzigo tu. Huyo unabeba kama mzigo, unabeba kama mzigo.
Sio unanipanda kichwani kama zumari ya kuti.
Sasa nataka nini? Mimi nataka mwanangu. Mimi nataka mwanangu.
Umezaa peke yako hapa, majirani hawana watoto hapa.
Kwani wala watoto nani amekimbia hapa si wewe?
Kelele mimi sitaki mimi kelele mimi. Na kwenda kulala na nitoke huko.
Mesha kwambia baba, nakwambia wewe kalale.
Ni uwe hujapika.
Kalale. Lakini mimi ya baba Sanati huyu, baba Sanati huyu hanijui mimi nilikotokea. Kumbe hanijui yule mzee yule. Yule mzee kumbe hanifahamu mie. Ah! Eti nkalale, yani akalale hasa. Ah, baba Sanati hapatoshi.
Sasa mbona kunsimama?
Nachelewa. Hapa unavyoniona nimetoka dukani nimeagizwa.
Basi kaa kitako kidogo. Kaa. Kwa kuna agizo tena ndo tako kaa ona tabu. Mbona usogea huko?
Sasa wewe uone kama njiani hapa kweupe watu wakipita wakituona.
Haya. Mie na wewe saizi tushakuwa pamoja. Bado muda tu na time, Mungu bado hajataka kuuleta.
Kaka Kikachuli. Hebu njoo utoe badumu ile. Tayari tayari tayari. Manake hapa tu tumalize.
Shajaza.
Ehe, shajaa hii ndugu yangu.
Tutulie.
Mpumbavu hatujamuona.
Vipi bwana?
Jamaa yangu wewe. Tufe sijui tani kuhadisie vipi. Story kubwa kuhusu mpumbavu.
Tushazoea burudani burudani zake nini.
Fanya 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 kaka Kikachuli, fanyeni.
Ni kweli, ni kweli, twende. Ni kweli. Twende hivi takudokeza japo kidogo.
Muda wa kazi na story ndo kazi, huyo haonekani.
Haya twende.